Takribani watoto 6 wamefariki kufuatia moto katika hospitali moja huko Delhi, kulingana na polisi. Wanasema moto huo ulizuka siku ya jana jioni katika hospitali moja katika eneo la Vivek karibu na mji mkuu wa India. Wanasema kulikuwa na watoto 12 katika kitengo hicho. Afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo amesema mwingine alifariki kabla ya moto huo kuanza. Mamlaka imesema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki wa hospitali hiyo aliyetoroka. Wanasema picha za kusikitisha kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha milipuko kadhaa ya moto ikiwa inateketeza jengo zima. Waziri mkuu katika eneo hilo amesema moto huo unahuzunisha sana. Sababu za tukio hilo zinachunguzwa na yeyote atakayehusika na udhembe huo atachukuliwa hatua kali. Mkurugenzi wa idara ya zimamoto mjini Delhi ameambia shirika la habari la Press Trust of India kwamba lori 14 za zimamoto zilitumwa kukabiliana na moto huo. Moto ulisambaa kwa kasi sana kutokana na mlipuko wa mtungi wa oksijeni, alisema katika taarifa hiyo. Twende moja kwa moja mpaka kule Guinea ambapo tunaambiwa kwamba shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM limeongeza makadirio yake ya idadi ya vifo vilivyotokana na maporomoko ya udongo nchini New Papua Guinea hadi zaidi ya watu 670 wanaofiwa kufariki. Shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM limeongeza makadirio yake ya idadi ya vifo vilivyotokana na maporomoko ya udongo nchini New Guinea hadi zaidi ya watu 670. Mkuu wa ujumbe wa shirika la Umoja wa Mataifa katika taifa hilo la kisiwa cha bahari ya Pasifiki kusini mwa Sahel amesema idadi hiyo ya mpya ya vifo imetokana na hesabu ya maafisa katika kijiji cha Yambali katika mkoa wa Enga kuwa zaidi ya nyumba 150 zilifunikwa na maporomoko ya udongo siku ya Ijumaa. Mnamo siku ya Ijumaa hiyo, maafisa katika eneo hilo walieleza kuwa watu waliofariki kutokana na janga hilo walikuwa ni 100 au zaidi, na kufikia leo wanasema miili ya watu wengine watano pamoja na mguu wa mtoto mchanga umepatikana. Serikali katika kisiwa hicho inazingatia kuomba misaada zaidi ya kibinadamu kushughulikia janga hilo. Wakati hayo yakiwa yakiendelea kule nchini New Guinea, mpenzi mtazamaji, kule Afghanistan pia tunaambia mvua imesababisha vifo tena vya watu takriban 15. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Afghanistan imesababisha vifo vya watu 15 wakiwemo watu 10 wa familia moja kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Familia hiyo inayojumuisha wazazi pamoja na watoto wao 8 wanaripotiwa kupoteza maisha katika eneo la Faizabadi katika mji mkuu wa mkoa wa Bangladeshi. Mkurugenzi wa idara ya kukabiliana na majanga katika mkoa wa Muhammad Karim amesema timu ya uokoaji imefanikiwa kupata mwili wa mama pekee. Mafuriko ya mvua yamesababisha uharibifu mkubwa ikiwemo maafa ya mamia ya watu katika sehemu nyingi ya nchi hiyo ya bara la Asia. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa limetahadharisha kuwa manusura wanakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Kule nchini Ukraini tunaambiwa rais wa nchi hiyo Zelensky ametoa wito kwa Rais Joe Biden wa Marekani pamoja na mwenzake wa China Xi Jinping kushiriki mkutano ujao wa amani utakaofanyika mwezi Juni nchini Uswizi. Rais wa Ukraine Zelensky ametoa wito kwa Rais Joe Biden wa Marekani pamoja na mwenzake wa China Xi Jinping kushiriki mkutano ujao wa amani utakaofanyika mwezi Juni huko Uswizi, wakati nchi yake ikiendelea kukabiliwa na mashambulizi makali kutoka Urusi. Katika ujumbe wa video, kiongozi huyo wa Ukraine amesema mkutano huo wa amani utaonyesha dunia ni nani mwenye dhamira ya kweli kuvimaliza vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Kauli ya Zelensky ametoa siku mbili tu baada ya vyanzo vya Urusi kuliambia shirika la habari la Reuters kwamba Rais Vladimir Putin alikuwa tayari kuvisitisha vita nchini Ukraine chini ya makubaliano yanayolinda maslahi ya nchi yake. Hata hivyo, Zelensky pamoja na washirika wake wanasema makubaliano hayo ya kusitisha vita yataisaidia Urusi kujipanga upya na vita hivyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Urusi, kule nchini Misri pamoja na Gaza, vita ambavyo vinaendelea katika ukanda huo, tunaambiwa sasa malori ya misaada kutoka Misri yanaanza kuingia Gaza. Malori yaliyobeba misaada kutoka Misri yameanza kuingia ndani ya ukanda wa Gaza kupitia kivuko kilichodhibitiwa na Israeli cha Kerem Shalom. Wanasema shirika la habari la Misri la Al Kahena limeripoti kuwa jumla malori 200 yameondoka kutoka upande wa Misri wa kivuko cha Rafah ambacho kimefungwa tangu mapema mwezi Mei baada ya jeshi La Israeli kuchukua udhibiti wa eneo hilo upande wa Palestina. Al-Kahera hata hivyo haikuweka wazi idadi ya malori yaliyofanikiwa kufanyiwa ukaguzi na kuingia Gaza, japo anasema kwamba limeripoti kuwa tayari malori manne ya kubeba mafuta yameingia Gaza, kwa sasa yanaelekea katika hospitali. Wanasema mkuu wa shirika la Hilali Nyekundu la Misri Zahidi Zayidi katika eneo la Al-Sharish ambapo misaada mingi huwasili ameliambia shirika la habari la AFP kuwa malori yaliyosalia yanatarajiwa kuvuka na kuingia Gaza leo hii. Misaada yote kutoka Misri kwa kukaguliwa na mamlaka ya Israeli na kusambazwa. Misaada yote kutoka Misri kwanza ukaguliwa na mamlaka ya Israeli na kusambazwa kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa. Msemaji katika jeshi la Hamasi ametangaza kuwa wamewakamata wanajeshi wa Israeli katika ukanda huo wa Gaza. Amesema katika hotuba yake iliyorekodiwa kwamba wapiganaji wa Hamas walifanikiwa kuwakamata wanajeshi kaskazini katika ukanda wa Gaza na kuwarubuni wanajeshi hao wa Israeli kwenye moja ya handaki. Amesema kwamba hali za wanajeshi waliokuwa kwenye handaki hilo ni kati ya waliofariki na waliotekwa na kujeruhiwa. Abu Ibaida, msemaji huyo, amesema kwamba muhaijina wetu walikuwa ni kukamata wanajeshi wa Israeli kutoka katika kikosi kilicho katika kambi ya Jabalia. Ameongeza kuwa vikosi hivyo vya Hamas walifanya makumi ya operation dhidi ya wanajeshi wa Israeli katika kipindi cha zaidi ya wiki mbili huko Rafah pamoja na Beit House. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amekanusha habari hizo kwenye akaunti yao ya mtandao wa X na akisema kwamba ufafanuzi, hakuna tukio la kuwateka nyara wanajeshi hao. Jeshi la Israeli limeendelea kushambulia kwa mabomu katika ukanda wa Gaza na maeneo ya mji wa Rafah siku ya leo Jumapili, siku moja tu baada ya mahakama ya kimataifa ya haki kutoa amri ya kusitisha mapigano huko na katika mashambulizi ambayo yanaendelea kule Rafah. Wanasema madaktari wa Kipalestina wamesema kuwa zaidi ya watu 40,000 wameuawa katika mashambulizi hayo katika maeneo tofauti tofauti katika ukanda huo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mamia na maelfu ya watu wameandamana nchini Israeli kutaka waziri mkuu huyo wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu kujiuzuru. Maelfu ya Waisraeli wameandamana siku ya jana katika miji mbalimbali dhidi ya serikali ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wakitaka makubaliano ya kuwarejesha mateka wa Israeli huko Gaza, huku familia za mateka zikimtaka waziri mkuu wa Israeli ajiuzuru. Kulingana na gazeti la Kiebrania limeripoti kwamba maandamano hayo yalifanyika siku chache tu baada ya kutolewa kwa video ambayo imeonyesha sehemu ya kutekwa nyara kwa ambao walichukuliwa mateka siku hiyo. Maandamano hayo yalianzia Tel Aviv, Haifa, Jerusalem, Paris pamoja na karibu na makazi binafsi ya waziri huyu mkuu Benjamin Netanyahu huko Galilea. Polisi wa Israeli waliokamata waandamanaji kadhaa kulingana na picha zilizosambazwa kupitia katika shirika la habari. Jeshi la Israeli limeendelea kushambulia kwa mabomu katika ukanda wa Gaza na maeneo ya mji wa Rafah toka siku ya jana tu, siku moja tu baada ya kupewa kwamba wasitishe kupewa amri na mahakama ya jinai ya ICC kwamba wasitishe mapigano huko, lakini wanakuambia jeshi hilo bado linaendelea kufanya vurugu kubwa na mashambulizi makubwa sana. Madaktari wanasema zaidi ya watu takriban 40 wameuawa katika maeneo hayo. Mpenzi.